Mpemba tunakuamini. Tunakuamini Mpemba. Tunakuamini Mpemba. Hajaelewa nini yule kwani? Jamani nani? Ndio! Ukitaka nione. Ah, Joeli jamani. Kwani amfungi nyani? Ndio. Watu waogopa mpira.
Nani? Zungumza Sunta.
Kibo, ajaribu hata kidogo. Joeli tunakuamini.
Haya jaribu. Shemeji. Sio baby, shemeji. Refa vipi wewe?
Moja anapiga moja.
Tangulizia. Safi, ondoka wewe.
Haya Daudi, Mungu wako tandai kufunga hilo goli.
Eh, eh, eh.
Daudi. CPU wewe. Ukimuona tu sasa atakiona. Maka dakika mwisho ana
Umeona sasa kama upweupe kwamba mtu angepewa huku angeenda kwa saidi ya watu wakali. Unaona unakuja hivi. Omari! Hapa zinaongezeka. Umeona sasa kama upweupe kwamba mtu angepewa huku angeenda kwa saidi ya watu wakali. Unaona unakuja hivi. Omari! Hapa zinaongezeka. Ukiangalia position hapo tunakwambia.
Hawa Liverpool wana position ila wameshindwa kutumia nafasi zao. Wanapata nafasi nyingi ila wanatoa pasi. Hapo. Ukiangalia position hapo ninapokuambia
Alio.
kapata nafasi. Hawa Liverpool wana position ila wameshindwa kutumia nafasi zao. Wanapata nafasi nyingi ila wanatoa pasi. Hapo. Haya.
Devi, ingia, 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 ingia ndani.
Ola hapo tena ufungu hapo. Wewe. Hapo wewe.
Shamza tunakuona kwanza.
Na bado umeshika simu naendelea kurekodi. Eh?
Eh? Bora mwanangu ungeingia ukawapigia. Huyu dogo yake anazingua huyu.
Upo huo ndani. Wakishasoma hapo utalipia pale huduma
Hii ndio cost yote au kuna cost nyingine?
kosti yote, lakini humo ndani kuna watu wawili wanahusika. Kuna pharmacy naye ana kosti yake humo humo, analipiwa
Yaani 50,000 kuna pharmacy, kuna
kila kitu kimo humo, kuna huduma na kuna pharmacy.
kama ni pharmacy kutoka na
Pharmacy yeye anaenda kutoa kosti yake yeye kama yeye. Unapokuja mapokezi, wanachanganya kosti ya pharmacy na kosti ya huduma ya kwetu, unalipia pamoja. Ukishalipa hiyo, unarudi pharmacy, wanakupa vitu vyao vilivyolipiwa, unatuletea huku.
Mkafanya vizuri zaidi kwa kuevaluate business performance. Kila kitu lazima kiwe kinakuwa evaluated. Hata katika maisha yako unatakiwa uwe unafanya evaluation hata ya siku. Masomo yako unatakiwa ufanye evaluation wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio una malengo katika masomo yako. Wanafunzi wangu huwa nawaambia, na Mungu anisaidie sana, ninazungumza sana, hasa siku zinapokuwa ni siku za mwisho. Unatakiwa uweke malengo. Shule saizi ndio biashara yako. You need to set your objectives katika kila somo. Hebu fanya entrepreneurship ni business yako, umeweka malengo, topiki zote unazijua, unazifanyaje kazi kuzijua zote? Siku inapopita, siku hizi zilizobakia zinapita, umeingiza kitu kipya kichwani au kitu kipya ulichokiingiza wewe kichwani ni chakula ulichokula. Maanake chakula ulichokula jana sio ulichokula leo, hata kama ni wali ule ule. Leo umekula wali uliolimwa sehemu nyingine, jana umekula wali uliolimwa. Yaani chakula ulichokula jana huwezi ukala tena. Somo 7 ambayo mtafanyia mtihani. 7. Kuna entrepreneurship nafundisha mimi, life skills nafundisha mimi. Mimi mpaka sasa hivi unajua sijui kama nyinyi mnafanya mtihani wa life skills. Sijui. Hamfanyi? Eh? Hamfanyi? Kwa sababu wamejichanganya kipindi kile mlifanya so level 2 of course huwa hawafanyi. Haya. Kwa hiyo hayo ni masomo mawili ndani ya idara yangu.
anafundisha mwalimu Martin. Tunayo technical drawing, anafundisha mwalimu Mfusi.
Nani? Mke.